Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili Mahakama ya Tanzania imetiliana saini mkataba wa ujenzi wa kituo cha jumuishi cha utoaji haki chenye kukidhi huduma za msingi kwa lengo la kuondosha shida wananchi wa Pemba katika upatikanaji wa haki za kimahakama kisiwani humo.
Akizungumza mara baada ya kuweka saini hiyo huko ukumbi wa ZRA Pemba, mtendaji mkuu wa mahakama Zanzibar Mheshimiwa Kai Bashir Mbaruk amesema kituo hicho kitakuwa na mazingira bora ya utendaji kazi na kutoa nafasi kwa mashauri yote kusikilizwa kisiwani Pemba.
Kubwa katika kituo hichi, pamoja na kwamba kitakuwa kinachukua mahakama za ngazi mbalimbali, lakini kitakuwa kinatoa fursa kwa ajili ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Kama tunavyojua, Mahakama ya Rufaa ya Tanzania imekuwa ikifanya kazi zake katika kanda mbalimbali, na kwa upande wa Zanzibar imekuwa ikifanya vikao vyake pale Unguja pekee, na wananchi wa Pemba wanalazimika sasa kusafiri kuja hadi Unguja kwa ajili ya kufuatilia mashauri yao. Sasa ujio wa mradi huu manake unakwenda kuwapunguzia shida kwa kiasi kikubwa wananchi wa Pemba, lakini pia utatoa nafasi kwa maana ya mazingira bora ya kufanyia kazi waheshimiwa mahakimu, majaji na watendaji wengine. Kwa hivyo ni jambo kubwa leo ambalo limefanyika, na mashauri yote katika ngazi zote ambayo yatakuwa yanasikilizwa katika jengo hili yatakuwa yanasikilizwa kutumia teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano. Hii imefanywa makusudi kwa sababu ya kuharakisha usikilizaji wa mashauri, lakini vile vile ni kuyasikiliza mashauri hayo katika hali ya uwazi na kumrahisishia mwananchi ambaye atafika mahakamani kwa ajili ya kufanya haki.
Aidha, mtendaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel amesema ujenzi wa kituo hicho unatokana na mashirikiano kati ya serikali ya Muungano na Zanzibar katika kutoa fursa ya kupatikana huduma jumuishi ili kupatikana haki kwa wananchi kisiwani humo.
Lengo la kujenga jengo hili lina mambo makubwa matatu. Moja ni kutoa pia fursa kwa wenzetu wa Pemba waweze kupata huduma hii ya vituo jumuishi. Na kituo jumuishi ni kuzingatia kwamba ngazi zote za kimahakama zinakuwepo, ngazi zote tano, yani mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa au ya hakimu mkazi, mahakama kuu, lakini pia na vikao vya mahakama ya rufani vinaweza kufanyika eneo hili la Pemba. Lakini jambo lingine la pili ni kushajiisha pia matumizi ya rasilimali katika muktadha wa muungano wetu ambao sasa umeshatimiza miaka 60. Sasa ni jambo jema pia kuona kwamba kwa kuwa mkopo huu ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hakuna Jamhuri ya Muungano bila Zanzibar, na kwa kuwa hata mrejesho wa mkopo unafanyika na kodi za Watanzania, kwa kweli tukaona pia ni jambo jema kuweka alama hii ya kumbukumbu kuhakikisha kwamba swala hili la muungano pia linazidi kuendelea. Lakini la tatu nalo ni la muhimu sana, ni kuhakikisha kwamba maboresho haya yanayotokea kwa upande wa mahakama, upande wa Zanzibar, upande wa bara, mmemsikia mtendaji mkuu wa Zanzibar akizungumzia kwamba tuweze kuyaleta pia upande wa pili wa muungano. Kuwa na jengo kama hili ni kichocheo kikubwa cha kuweza kuleta ile miundombinu hata ile ya tafsiri na vile vile uandishi TTS, Translation Transcription Software, lakini pia matumizi ya tehama katika uendeshaji wa mashauri na vitu kama hivyo yanaweza kufanyika sasa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo haya matatu yamechochea.
Naye mkandarasi wa ujenzi huo kutoka kampuni ya MC Deep Construction Binda Said Jabal amesema mradi huo watahakikisha unamalizika kwa wakati.
Kwa niaba ya kampuni tunaahidi kumaliza kazi ndani ya muda wake ambayo imetarajiwa kuwa tarehe 23 mwezi wa pili 2025, na kwa ushirikiano mzuri wa upande wa mahakama pamoja na wasimamizi wa ujenzi huo, tutahakikisha na kamilisha hiyo Kazi kwa muda wake. Kwa upande wetu wa Deep Construction tunaomba sana wananchi wa Pemba watupokee vizuri na pia watupe ushirikiano mzuri ili tuweze kukamilisha ujenzi wa huo mahakama kwa manufaa wa wananchi wa Pemba. Zaidi ya hapo nafikiri hatuna, ngoja tufanye kazi tuoneshe uwezo wetu. Nashukuru sana.
Ujenzi wa kituo jumuishi cha utoaji haki kisiwani Pemba unatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 9 hadi kukamilika kwake.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.